Labda sijui kwa nini yani
Ya kuzungumza kwa sauti.
Ya kuleta karibu.
Nadhani alikuwa unconscious. Inawezekana alikuwa hajui. Kwa nadhani pengine alikuwa hajui kwamba hasikiki.
Chadema namba 15 mbele ya Mheshimiwa Jaji Kimelo. Narudia tena tangazo, kesi za madai mbele ya Mheshimiwa Jaji Kimelo.
Majibu sio issue. Majibu yani ndio nilikuwa nawaambia wale. Reply sio issue.
Hakuna fact ya kuongeza.
Kwenye nani? Kuna vitu lazima tukuseparate na ndio kosa analofanya wale. Kwanza kuna sisi kufile reply to counter affidavit ambayo kama unakumbuka that question is reserved.
Na jaji
Hajalizungumzia hapa. So we can see sasa hiyo point C, mimi nacho propose tuisikilize kesho asubuhi. Mambo ya kukutana ni logistical. Tumuombe tusikilize kesho asubuhi. Kwa sababu kwa vyote vile tutatoka hapa.
Sababu hakuna fact ya kuongeza.
Kwa mimi namuomba tunasikia tusikilize kesho kati ya saa 3 na saa 5 kwa kadri watakapokuja kutuambia. Tukishindwa kuelewana, jaji ataamua
Ya time.
ya time
Ya kusikiliza ya siku.
Ambao mimi nitamuomba between saa 3 and saa 5.
Saa 3 very early.
Nani, Mr. Ruto, lazima uende na saikolojia ya jaji. Jaji anakumbuka, is mindful of the 14 days, lakini pia sisi ndo tumekuja na certificate of urgency. Tukianza kuonekana tuko intransigent au we are dragging our feet, we lose the goodwill that we have. So between saa 3 and saa 5, hata asubuhi. Baba Mr. Lute, sikiliza. No, you are worried too much about logistics. No, I have to be realistic. Unajua? Nani, Mr. Lute, mpaka leo bado you don't trust us. Listen. Ah, najua, listen, Mr. Lute. Hii sisi we were ready to argue last Friday. Na ndio maana Omar nilimwambia akachukua authority ziko pale. We were ready to argue this on the 15th.
I agree with you on that.
Okay, fine. Hey, basi what we can do, yes, what we can do, we'll meet tomorrow early morning. Kwa sababu pia we need to be fresh.
If you say tunaanza saa 3, you want to meet early morning.
We can.
How? Wewe unakuja saa 4 alafu sasa nani basi?
No. Sasa ngoja tusubiri.
Wewe wameenda
Wana discuss nao kwanza. Unajua lazima wapige simu na nini, it's momentous. Kwa tukubaliane hivyo. Sure.
Nani, every time, every minute utarudia. Counts.
Basi
Kwa hivyo umepata hiyo deadline kwamba kesho lazima tufanye. Ndivyo anavyosema.
Ndivyo alivyosema.
Habari ya vyama, siasa baadaye. Siasa baadaye. Nasikia kama
Hebu njoo
nasikia kama
Wewe sogea.
Kwa hivyo
Wewe
na ile begi yangu Aha, okay. I will not mind. Hey, I will not mind. No, huu.